Kote mlipo, mahali popote, mikoa yote katika Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Ulaya na Amerika, ninawakaribisha ninyi nyote, karibuni tuweze kuangalia mambo muhimu wakati kabla ya Yesu kuzaliwa. Ni furaha yangu sana kukukumbusha haya kwamba tumekaribia sasa muda ule ambao tunajikumbusha mambo ya Yesu Kristo kuja duniani kutukomboa. Amekuja kutukomboa sisi sote tuliokuwa tumetengwa na tulikuwa wabaya, waovu, lakini leo hii Mungu ametukumbuka na ametukumbuka miaka hii 2024 iliyopita. Mungu ametukumbuka akatuletea Yesu Kristo. Ni furaha yangu. Naitwa Mchungaji Wilson Buda Magwinya, niko hapa Dar es Salaam Mbweni, na ninaendelea kumtumikia Mungu hapa. Ni makamu askofu wa jimbo la Dar es Salaam. Nashukuru Mungu sana kunikutanisha na wewe pia kuonana uso kwa uso katika eneo hili la televisheni hii. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako. Ubarikiwe mfalme wa amani, una nguvu na mamlaka na uwezo. Wabariki watazamaji wote na wasikilizaji wote, uwabariki na kuwainua katika ujio wako Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Tuna kumbukumbu za unabii katika jina la Yesu Kristo, wahuishe, wasaidie wote wajue jinsi ulivyotokea na jinsi unavyofanya kazi yako hadi sasa. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Tunakwenda kusoma maeneo matatu. Eneo la kwanza tutasoma katika unabii wa Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Unabii wa Isaya ya 7 mstari wa 14 unasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Kwa maana kabla ya kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa. Tulisema kwamba Yesu Kristo alipozaliwa kwenye tumbo la Bikira Maria, maana yake damu ile iliyokuwa ndani ya Yesu ilikuwa ni damu ya Mungu. Damu ambayo imetoka kwa Mungu mkononi mwake ndiyo iliyokuja ndani ya Yesu, na ndiyo maana damu yake Yesu inaweza kuwatokasa watu, kuwaokoa watu mpaka leo. Tumesafishwa kwa damu ya Yesu, tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Isaya anaona miaka 700 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, kabla ya 2024 tulionayo sisi. Isaya anaona mapema sana, nabii wa Mungu anaona. Nini maana ya nabii? Nabii ni mwonaji, nabii ni shahidi na ni mtumwa, ni mtumishi wa Mungu anayetumwa kupeleka ujumbe kwa watu wa Mungu aliowaomba Mungu. Nabii anatumwa sasa kwa taifa la Israeli, lakini leo hii anatumwa kwa dunia nzima. Tayari Yesu amekwisha kuzaliwa. Kwa hiyo bikira alichukua mimba. Hapa anasema bikira, Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba. Tayari bikira alishachukua mimba, na tunaona alichukua mimba katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Tunaona mlolongo wote jinsi ilivyokuwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo ninakualike sana. Mungu ana nguvu kubwa, anachukua damu ya mtu, damu yake mwenyewe, ambaye Mungu tunajua kabisa kwamba damu ni kwa ajili ya utakaso, damu ni kwa ajili ya kuosha na kusafisha na kufanya kitu kiwe takatifu. Damu ilitumika hasa Agano la Kale, damu ilitumika sana, damu ya wanyama ilitumika kusamehe dhambi, lakini ilikuwa ni kutakasa tu kwenye kichanja. Nakumbuka wakati natoka Misri, damu ile ilimwagwa kwenye miimo ya milango. Katika kitabu kile cha Kutoka, damu ilimwagwa kwenye miimo ya milango, na watu wale ambao walikuwa hawakuimwaga ile damu, hawakumchinja mwanambuzi au mwanakondoo, alafu akachukua ile damu akaimwaga Kwenye miimo ya milango iliwawea vigumu wao kupona, kwa sababu malaika alipokuja kuangamiza yule wa kuangamiza watu wa Misri, ili waachie watu wa Mungu watoke warudi kumtumikia Mungu kule Israeli, kule Kanaani. Alipokuta hakuna damu, aliua mtoto wa kwanza wa kuzaliwa.